Tumekuwa tukipigia chapuo masuala ya mazingira na masuala ya uhifadhi wa mazingira, kwa sababu kuishi kwenye mazingira safi na salama ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo sisi kama LEAT, kama asasi ya kiraia, shirika lisilo la serikali, tumekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa sehemu ya uhifadhi wa mazingira. Unajua, kumekuwa na hatua mbalimbali ambazo serikali imezianzisha kwa lengo la uhifadhi ama kutunza mazingira, lakini matokeo hayajawa makubwa kama tulivyotarajia kwa sababu wananchi walikuwa wakiachwa nyuma. Unakuta kuna mkakati fulani wa uhifadhi wa mazingira umeanzishwa, lakini haufikii malengo. Kwa nini? Kwa sababu wananchi hawakupewa umiliki wa mchakato. Mchakato tokea unaanza haukuanza na wananchi. Kanuni tokea zinatungwa wananchi hawakushirikishwa. Sera tokea zinaandaliwa wananchi hawajashirikishwa. Kwa hiyo unakuta wananchi wanashirikishwa, lakini ule ushiriki sio kamilifu. Kwa hiyo kunakuwa kuna mianya fulani kwenye kuwaleta wananchi kuwa sehemu ya mchakato. Lakini wananchi wakifanyika sehemu ya mchakato tokea mwanzo, utekelezaji unakuwa mrahisi sana. Tunakumbuka hapa miaka michache iliyopita tulikuwa tuna operation ya kutokomeza matumizi ya mifuko ya plastiki. Wananchi walikuwa sehemu ya mchakato tokea hatua za awali, tokea hatua za kwanza, wakawa wanaambiwa ni hivi, zina madhara haya, ukitumia itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ikafika siku ya kusema ni marufuku, hatujaona mifuko mpaka leo, haipo. Kwa nini? Na nguvu kubwa haikutumika. Hapakuwa na the use of force, kwa sababu wananchi walikuwa sehemu ya mchakato tokea mwanzo, wanaelewa. Kwa hiyo haya masuala ya uhifadhi wa mazingira, ipo haja ya kutafuta namna bora za kuhakikisha kuwa wananchi wanashiriki na ushiriki wao unakuwa ni ushiriki kamilifu. Kwa mfano, tumekuwa kuna sheria kadhaa ambazo zinatunza mazingira, zinatunza maliasili, lakini zinatungwa kwa hati ya dharura. Kwa mfano, kuna sheria inaitwa sheria ya umiliki wa milele wa maliasili, the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act, Act number 5 ya mwaka 2017. Inalenga kulinda maliasili zetu na kuwapa wananchi umiliki wa maliasili zao. Tunapozungumzia mazingira ni maliasili, maji, misitu, mito, milima, maziwa, zote zile maliasili ni sehemu ya mazingira. Lakini sheria za kutunza hivi vitu zinatungwa kwa hati ya dharura. Sheria ikitungwa kwa hati ya dharura, ndani ya siku 14 imeshapitishwa, imeshasainiwa. Kwa hiyo unakuta wananchi hawakupata muda wa kujadili, hapakuwa na makongamano ya wazi, hapakuwa na midahalo ya kuhusu pros and cons, mema na changamoto za kwenye sheria. Na hata wale wabunge ambao wanatunga sheria nao pia hawakupata muda wa kutosha kuchukua zile hoja kwenda jimboni kuambia wananchi wananchi maoni yao, ili wakirudi bungeni wawe na maoni ya wananchi. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo, lakini sisi kama LEAT tunafanya mikutano kadhaa na watu wa serikali, tunajadiliana nao, tunatafuta jukwaa la pamoja ambapo tutasikia ya kwao, na vile vile tunakuwa tuna shughuli za nje, tunaenda kwenye vijiji, sehemu zingine huko kusikia wananchi wanasema nini, na pia kutoa elimu ya umuhimu wa ushiriki wao. Muda mwingine wananchi wanafikiri swala la usimamizi wa mazingira na serikali, wao haliwahusu, wao kazi yao ni kufanya hiki, lakini wanatakiwa kujua kwamba mazingira yanatunzwa, yanahifadhiwa kwa faida yao wao wenyewe. Kwa hiyo ipo haja ya wao kusikilizwa, kwa sababu mwisho wa siku kila kinachofanyika lengo ni kumnufaisha yule mwananchi. Kwa sababu mazingira yakiwa safi na salama, kuna magonjwa hatutahangaika nayo. Kuna bajeti kubwa sana ya fedha inatumika kwenye kukabiliana na kipindupindu, lakini gonjwa ambalo ukiweka mazingira safi halitakuwepo. Malaria, maji ambayo yametuama machafu ndio mazalia ya mbu. Kwa hiyo tukiweza kuongeza nguvu huku, tutajikuta tunapunguza hata bajeti za kutumika maeneo mengine huko. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wananchi kuwa mstari wa mbele, kutambua nafasi yao ni ipi, na pia kuhakikisha kwamba ushiriki wao unakuwa ni ushiriki kamilifu. Na pia nitoe rai kwa serikali, tunapozungumzia ushiriki wa wananchi, sio tu kuwapa wananchi nafasi ya kutoa maoni. Hapana. Wananchi wakitoa maoni afu nyinyi mkafanya jambo lenu, hamjawashirikisha. Kwa hiyo kama serikali itawapa wananchi nafasi ya kutoa maoni, basi yale maoni yatendewe kazi. Na kama serikali itaamua kuto kuyatendea kazi maoni ya wananchi, itoe sababu kwamba ni kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi maoni haya hatuyatendea kazi. Hata wale ambao wanatoa maoni watahisi kwamba maoni yao yamechukuliwa. Na niseme tu, labda nimalizie kusema kwamba mwananchi yote ule anapotoa maoni yake, alafu kesho na kesho kutwa akakuta kwenye sheria fulani au kwenye sera fulani, kwenye kanuni fulani za halmashauri jambo fulani limeandikwa na lipo na ni utaratibu, lakini ni matokeo ya maoni yake yeye, inakuwa rahisi sana kwa wao kufuata sheria, kutii sheria. Kwa ile dhana ya tii sheria bila shuruti haianzi kwa kutishia wananchi, inaanza kwa kuwashirikisha wananchi, ili mwisho wa siku sheria ishatungwa waione kuwa ni ya kwao na wataitii bila shuruti.